Hey my people, is Dnyota Travel Agency hapa naongea. Naomba kama yule mtu anayetumia akaunti yangu kujifanya kama yeye ni Dnyota Travel Agency, ile akaunti ya Facebook ya Dnyota Travel Agency sio akaunti ya kwangu. Kwa naomba spread the word, waambie wengine na wengine wasije wakatapeliwa, wasitume pesa jamani. Bongo mbona watu mnakuwa warahisi hivyo? Mtu anawadanganya kidogo mnatuma hela. Naomba msitume hela kirahisi hivyo. Jitahidini basi kidogo kufikiria zaidi, ongea na mtu kidogo hata kwenye video ili umuone sura yake kama kweli unaongea na mimi Dnyota na vitu kama hivyo. Usikurupuke tu unatuma hela. Sasa huyo mtu amecreate page ya Facebook anawadhulumu. Na nyinyi mnaenda kweli anawaambia sijui hela vidogo tu laki tatu, laki nne, laki tano atakusafirisha kupeleka Marekani. Marekani huwezi kwenda kwa laki mbili, laki tatu, laki nne, laki tano. Unatapeliwa. Matokeo yake unatuma hela anakublock. Lakini mimi ninachokifanya, niko kwenye process za kumtafuta na kumtambua ni mtu wa aina gani, ni nani, ili tuweze kumkamata, basi sheria ifuate mkondo wake. Na nashukuru Mungu process zinaenda vizuri sana, na soon nitamkamata kwa sababu dalili zake zinaonesha kama vile mtu ambaye naweza nikaa namfahamu fahamu, I think so. Yes. Kwa hiyo kuna asilimia 90 ya kumkamata hivi very very soon. So nitamkamata, kila kitu kitaenda vizuri. Ila nawaomba kitu kimoja, kama ulishawahi kumtumia pesa, naomba zile message ambayo ulioituma ile hela kwake kwenye ile lipa namba yake ile ya Tigo sijui nini na mwenyewe alofanya, naomba ile message nitumie, niforwardie kwenye namba yangu ya WhatsApp ambayo jumlisha 1 516 778 32 53. Niforwardie kwenye WhatsApp hiyo message ili niweze kuzisave hizo message zote. Nikishazisave hizo message zote, ninapomtia nguvuni zitanisaidia mimi kwenye kesi yangu baadaye, kwa sababu lazima huyu mtu nimkamate tu iwe isiwe, kwa sababu ananiharibia jina langu na pia anawadhulumu wateja wangu, kwa sababu mimi naumia, inaniuma mno, na malalamiko napata kila siku, message napata kila siku. So tunatakiwa tushirikiane kwa pamoja tuweze kumtia nguvuni huyu mtu mapema iwezekanavyo. Na pia nawaomba tuiripoti ile page ili ifutwe. Mnavyodharau kuiripoti kule Facebook, ile page haitafutwa, ataendelea kuwatapeli wengine wasiojua, wengine na wengine. Tujitahidi basi tuiripoti ile page, afu ile page ifutwe. Ikishafutwa tu ile basi sisi tumemaliza. Tutakachoendelea hapo tutamsaka tu yeye kama kawaida mpaka siku tutakayomtia nguvuni. Aha. Basi maisha yataendelea. Kwa hiyo asanteni ndugu zangu, na tuko pamoja. Mimi ndo Dnyota mwenye Travel Agency. Hakikisha kabla hujatuma pesa unaongea na mimi mwenyewe kweli, na ikiwezekana ongea na mimi hata kwenye video ili uhakikishe kama ni mimi. Make sure unazungumza na mimi kwenye video ili uhakikishe unaongea na mimi. Ushanielewa? Nazungumza na mteja wangu, napiga ili mambo yaende vizuri ndugu zangu.
Halo,
Karibu.
nimefika, niko hapa nje.
Uko ofisini?
Eh.
Ingia ndani ofisini. Kwa hiyo tuko pamoja ndugu zangu. Mambo yaende vizuri. Bwana, leo ni siku ya Jumapili, lakini niko busy na wateja wangu bado. Maisha yanaendelea bwana, tuko pamoja.